Yes. Kwa mara nyingine tena nikukumbushe tu kuna majina ambayo yalikuwepo kwenye Biblia hasa katika kile kipengele ambacho wana wa Isaka walikuwa wanakwenda kuvifukua vile visima ambavyo alivichimba baba yao Ibrahim, ambapo vile visima cha kwanza kilikuwa kinaitwa Eseki, cha pili kilikuwa kinaitwa Sitna na Rehobothi. Lakini sasa maana ya Eseki maana yake ni ugomvi, lakini pia Sitna maana yake ni upinzani. Yes, na Rehoboth maana yake ni Mungu ametufanyia. Yani ikumbukwe tu kwamba kuna watu wanakuwa yani kuna riski ambazo unakuwa unazitafuta lakini unakutana na Eseki, yani watu wanakuwa na roho za Eseki. Alafu kuna riski unatafuta, kuna watu wanakuwa wana roho za Sitna. Yes, na kuna riziki ambayo unatafuta, yeah, litakuwa tu Rehoboth ambayo yeye mwenyewe tu Mungu anakuwa amekufanyia. Yes, nilipenda tu ufahamu kwa siku ya leo hayo majina na maana yake, ufahamu na ujue ili uweze kuweza kuongeza maarifa katika eneo hilo. Lakini la mwisho kumalizia maana ya Betheli. Betheli maana yake ni nyumba ya Mungu. Yes, ukae ufahamu na kila asikiae afahamu. Shout out sana kwako wewe unaendelea kunifuatilia na kwako unaendelea kulike na kucomment. Yes, Mungu akubariki sana na akuzidishie kile ambacho natamani sana kujua. Yes, utafanikiwa tu kujua. Hosti wako Mfarisayo, mpaka hapo mimi sina la ziada, naomba nikuache kwa hayo siku ya leo.